Mtazamaji wa Kishamba TV, mimi ni Teddy Tino, niko na David Kampista, mchambuzi wa soka hapa nchini. Nataka tutazame kwa pamoja kilele cha wiki ya mwananchi siku ya Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambako tumeshuhudia vitu mbalimbali ikiwemo mchezo ule wa kirafiki, Yanga wakishinda goli 1-0 dhidi ya Kaizer Chiefs, goli ambalo lilifungwa na Kennedy Musonda huku pasi ikitoka kwa Maxi Nzengeli. Bwana, uko vizuri?
Imara, niko vizuri sana.
Mambo yanakwendaje?
Mambo yanakwenda vizuri kama ambavyo tunaona matukio ya michezo sasa hivi ndio kumekucha, Kibegi, sijui Max mara Skudu mara Miquissone, kwa hiyo Mambo fresh kabisa.
Mambo ni mengi. Wiki ya mwananchi mpaka kilele chake na kwa mwaka huu umeionaje, na kama kuna kitu tofauti umekiona?
Mi nafikiri kitu cha tofauti labda ni kwenye eneo la branding tu ya Yanga walichokifanya kwenye uwanja. Branding ilikuwa ni kitu kizuri sana, tofauti na misimu mingine. Ilikuwa inaonekana kwamba yes, walikuwa wameplan vizuri, lakini hakukuwa na utofauti. Nazungumzia kwa upande wa matukio, kwa sababu issue ya wasanii kupanda jukwani kwenye stage ni yale yale. Utambulisho ulikuwa ni vile vile. Hakukuwa na kitu kipya zaidi ya kuona maingizo ya wachezaji wengine ambao ni wapya. Hakukuwa na kitu kipya zaidi ya kile ambacho nilizoea kukiona kwa misimu kadhaa iliyopita, ndicho ambacho nimekishuhudia wiki, na bahati nzuri zaidi mimi nilikuwepo uwanjani. Kitu ambacho naweza kusema kwamba kilikuwa ni cha tofauti ni kwamba hamasa ilikuwa ni chini zaidi Yes, sasa sijafahamu kwamba ni mashabiki wa Yanga ambao kwa misimu hiyo ambayo tunazungumza walikuwa wanaamka zaidi, walikuwa kipindi hicho wana mahitaji zaidi ya kuona mabadiliko ya timu yao.
kuliko miaka mingine.
Unajua Young Africans wakati wanaitika kipindi hicho kwenye matamasha yao, wengi walikuwa wanataka kuja kuona wakina nani wamesajiliwa kwa ajili ya kutufanyia kazi nzuri kuelekea msimu ujao. Msimu uliofuata the same walikuwa na struggle. Kwa hiyo wakati wanaitengeneza timu yao wanakuja wachezaji wazuri, timu imeperform sasa baada ya kumiss mafanikio ya misimu minne ambayo Simba alikuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo walipoitika msimu wa kwanza, msimu unaofuata wakasema yes, na sisi tunaenda kuwapiga bakora nyingine. Kwa hiyo wakawa wanaitika kwa mara nyingine kwenda kushindilia. Sasa inawezekana baada ya kufanikiwa sasa tunasema wamelevya, yani tunasema wamelewa mafanikio, wameona ni kawaida sasa, wameshafika kwenye stage ambayo hakuna wa kuambia chochote. Kwa hiyo inawezekana hiyo mtu anaweza kutengeneza hiyo ukatafakari hivyo, lakini wengine wanaweza kusema kwamba kiingilio. Unajua watu wa mpira ni wana mazoea, yani ni tabia. Unajua consumer, yani mlaji ana tabia ambayo amezoea. Kuna wakati mimi nikizoea kwenda kula sehemu fulani, ni ngumu sana kunipeleka sehemu nyingine ambayo sijawahi ama sijawa na tabia kwenda kupata chakula cha mchana kwenye sehemu fulani. Hata kama chakula ni kizuri zaidi kuliko ambako nimezoea. Kwa hiyo hicho kitu kinatokea. Kwa hiyo kama mtu alizoea kuingia kwa shilingi 5,000, unakuja kumpandishia shilingi 10,000 ghafla bin vu. Inawezekana ikawa ni statement kwa upande wa mashabiki kwamba tunakwenda kwenye mabadiliko. Na siku zote mabadiliko huwa yanaumiza wakati upande fulani, upande mwingine unanufaika. Kwa hiyo inawezekana kwa kipindi hichi ambacho Young Africans ambao kiuhalisia wametumia pesa nyingi naamini kwenye eneo la kufanya usajili, kuifanya timu yao iwe kwenye kempu nzuri na vitu kama hivyo, maana yake na wao wameona sasa, wakati mashabiki mnatamani kuona mazuri zaidi kutoka kwao, na ninyi muhusike kwenye eneo hili hapa ambalo nafikiri waliplan, kwa sababu si mara zote unaweza kukusanya umati mkubwa kama vile na ukanufaika nao moja kwa moja. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Mechi Yanga anaweza kucheza na Geita, mashabiki 20,000, 15. Kwa hiyo kwa msimu matukio machache ambayo unaweza kukusanya umati mkubwa kiasi kile. Kwa hiyo sasa ilikuwa ni kama kamari. Sawa, unaweza usipate umati mkubwa, lakini kwenye numbers huku zikasoma vizuri, huenda kwa Young Africans wakafanya hivyo. Lakini nafikiri numbers pia, umati huwa ni faida kwenye eneo la kuuza kibiashara, kwamba unawakusanya watu sawa, unaweza usinufaike na pesa ya moja kwa moja kutoka kwenye viingilio vyao, lakini ile concept, ule umati ambao ni numbers umekusanyika pale, wewe sasa kama management ya club unautumiaje kwenda kutransform kuwa pesa kwenye mataasisi ya kibiashara kwa kuonyesha nguvu yako ya kuleta umati ambao huu ndio mtaji kwa Makampuni mengi ya kibiashara. Kwa hiyo kwangu mimi inawezekana Young Africans wamepata pesa nyingi kupitia umati ule ambao wameupata ambao haukujaza uwanja, lakini kwenye pesa wamepata pesa nyingi. Lakini kibiashara, kwenye mataasisi yale makubwa ya kibiashara, wao siku zote wanataka numbers kwamba okay, what if Simba wakajaza hata kwa 3,000 3,000 tu, lakini kampuni ikaona kwamba okay, hawa ndio wenye ushawishi mkubwa. Sawa, ndio unaweza kuwapelekea namba ya pesa, lakini wao wanakuambia bwana, no, sisi tunahitaji numbers ambazo ndizo zinapeleka ujumbe mkubwa wa kibiashara. Kwa hiyo kwangu naweza kusema kwamba inawezekana ni two way traffic. Yanga wamefikiria kwenye upande mwingine ambao sisi wengine hatukufikiria huko, wametupa sasa tuweze kufanya tafiti zaidi, lakini kiuhalisia ni kwamba tabia za walaji huwa zinabadilika badilika. Kwa hiyo wakati unajaribu kubadilisha, unatarajia kukutana na kitu kama hichi kwamba turnover, yani mahudhurio hayakuwa kama ambavyo wengi walitarajia.
Sawa, tukiacha katika hilo lakini tutazame upande wa mchezo wenyewe ambao tumeshuhudia Yanga wameshinda goli moja. Mchezo huu ni wa kirafiki. Katika mchezo ule tumeshuhudia wachezaji wale wageni ambao wamesajiliwa na Young Africans. Kwa namna ambavyo ulitazama kikosi cha kwanza kilichoanza na kikosi kile cha pili, kuna kitu ambacho nakiona Young Africans takwenda kuwa nacho katika msimu 22, 23, 24?
Yeah, kwanza mimi ni mmoja ya wale ambao mpaka sasa hivi karata yangu kubwa kuelekea msimu ujao nimewapa Simba.
Simba kivipi?
Yes. Unajua taswira tu, yani unajua ukiambiwa, yani mtu mwenye akili timamu unaona, yani kuanzia matayarisho, tazama namna ambavyo wanasajili, aina ya sajili ambazo zinafanyika kwenye makaratasi. Nilikuwa naiona Simba ipo kwenye hatua moja zaidi ya Young Africans kwa sababu za msingi tu kwamba timu inapofanikiwa mara nyingi kukutana na changamoto ya kuondokewa na wachezaji wake walio bora ni jambo la kawaida, na ndio maana kwa upande wa Simba ambayo ilifanikiwa zaidi kipindi hicho mpaka inabisha hodi kwenye robo finali klabu bingwa mara kadhaa, sio? Tuliona baadhi ya wachezaji ambao ni Luis Miquissone ambaye amerejeshwa tena, Clatous Chota Chama aliondoka, sio? Tuliona namna ambavyo Simba walipitia changamoto ya kupata wale watu ambao walikuwa ndio tunasema chachu ya mafanikio ya timu. Yani wao walikuwa na mchango mkubwa zaidi. Ndio ni timu, lakini wale watu ambao mara nyingi kwenye timu kuna watu ambao wanakuwa ni figure, yani wale ndio wanakuwa wabeba maono. Kocha anapoiandaa timu anajua hawa ndio watu ambao wanakwenda kubeba mpango mkakati wa kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kwa Chama, Miquissone, no doubt hawa ni wachezaji ambao walikuwa kwa kiasi kikubwa walikuwa ni nguvu ya Simba kwenye kupata hayo mafanikio ambayo walikuwa wanayafikia. Sio kwamba hawakufikia hata walipoondoka, lakini tuliona namna ambavyo walikuwa na struggle. Ndio maana waliendelea kufanya vizuri kimataifa kwa level yao, lakini tulikuwa tunataraji kama wangekuwepo wale, pengine Simba wangepita zaidi ya pale ambako walikuwa wanaishia kwenye robo finali. Picha nyingine ni kwamba hata nyumbani walipoondoka hawa watu wawili, tuliona namna ambavyo Simba ilipoteza hata ile domination yao kwenye soka la hapa nyumbani nchini Tanzania. Ikachukuliwa ile nguvu na Young Africans. Kwa hiyo kuondoka kwa wale wachezaji ambao walikuwa wanatengeneza ule tunasema ile threat kwa wapinzani. Sio umeelewa vizuri? Yani kuna wachezaji ambao wakiwepo kwenye timu ni threat kwa timu pinzani. Kwa mfano kwa Young Africans ukimzungumzia Fiston Kalala Mayele inakuwa ni story unapokwenda kucheza na Yanga, inazungumzwa Yanga, lakini pia anazungumzwa Fiston Kalala Mayele ambaye yeye alikuwa na uwezo wa kufanya jambo la tofauti pale ambapo hata timu inapokuwa imefikia kwenye eneo la mwisho kabisa la kufanya kile kitu ambacho mashabiki wangeweza kukiona kwenye timu hiyo, kwenye timu yao. Kwa hiyo nilipokuwa picha yangu naisema kwamba namuondoa Yanga kwenye mstari wa mbele zaidi namuweka Simba ni kwa sababu ya hayo ambayo nimeona yameshatokea. Fiston Kalala Mayele hayupo tena na klabu ya Yanga, sio? Bado hajatambulisha tu rasmi.
Hajatambulisha Juma Bangala pia.
Juma Shaban hayupo na klabu ya Yanga. Yannick Bangala, nazungumzia hapa ma MVP wawili kwa misimu miwili mfululizo wa ligi yetu. Bangala msimu juzi, msimu jana Mayele.
Mayele.
Hao ni the most valuable player kwenye ligi yetu kwa misimu miwili mfululizo ambayo ina Simba, ina Azam. Sio, ina Simba hiyo ambayo tunaizungumza kwenye ubora wao, lakini ina Azam ambao na wenyewe wanajitahidi kiukweli. Lakini MVP ni Bangala, unamzungumzia na nani?
Pamoja na Mayele.
Na Mayele, sio. Lakini usiache kumzungumzia Juma Shabani kwa sababu tayari tu Yanga wamejipata hivi sasa. Juma anakuja Tanzania hapa, kila mmoja alikuwa anamzungumza, sio? Lakini ndio mtu aliyefunga penalty ambayo kwenye mchezo wa fainali kule away dhidi ya USM Alger na kufufua matumaini ya Young Africans, huenda pengine wangechukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao wana standard yao, wanaondoka.
Kwangu mimi kama nafanya tathmini lazima nipunguze yale matumaini ya kuona kile ambacho Yanga ningetaraji wakifanya kwa msimu ujao, alafu nikakompare na ambacho wamekifanya Simba kumrejesha Luis Miquissone.
Tarudi kwa kiwango chake.
Hilo ni swala jingine, lakini standard yake wanasema class iko pale. Hiyo ni mchezaji ambaye ana class yake. Pale tu unaweza ukapoteza sasa hivi Baadaye ikarejea na kwa ligi yetu tunaona wachezaji wengi.
Ukapata baadaye.
Chama aliondoka, watu si walizungumza hapa kwamba Chama sijui nini ameshapotea, amerejea, ndio amemaliza kama ni kinara wa kuassist kwenye ligi yetu msimu uliopita, assist takriban 14.
Karudi kajitafuta
Kwa hiyo anaweza karejea akapata confidence na timu na yenyewe imejengwa sasa hivi. Unaona wachezaji wengi wamejiunga na Simba tena, sio wachezaji wa kusema wa kuungaunga, ni kama ambavyo Yanga walivyomchukua Bangala, Juma Shaban, wamekuja kwenye timu, haikuchukua muda timu ikafanya nini, ikasogea. Mtu kama Shemalon, Fabrice Ngoma hakuna semfahamu, sio Esomba naye you know. Kwa hiyo wanakuja watu wanakwenda kuongeza kitu. Kwa hiyo unaiona kama Simba ina wachezaji ambao wana profile, wana ujazo huo na wana kiu ya mafanikio, naiona kwamba yani picha yangu ikanipa hivyo. Lakini kwa Yanga wamenishangaza juzi. Sasa siwezi kujaji kila kitu kwenye mechi moja kwa sababu mechi moja unajua ile ni showcase na sio kila kitu kinaweza kufanyika pale ukapendezwa nacho ama kikakushawishi kwamba hii ndio itakuwa hivyo, lakini tuwapongeze kwa sababu wametusurprise kwa mara nyingine, na pia tumeona performance za ajabu kwa baadhi ya wachezaji ambao kiukweli binafsi sikutarajia kwa kiasi hicho. Wewe, haiwezekani mchezaji kama Luis Miquissone, tunafahamu Tanzania ilivyo kwenye mitandao ya kijamii, atambulishwe saa 7 alafu story yake ikazimwa baada ya dakika 90 na mpaka leo uchambuzi unamhusu nani?
Max Nzengeli.
Max Nzengeli, au sio bana? Kwa hiyo you see kwamba inawezekana scouting ambayo imefanya Young Africans ni bora zaidi na nafikiri hata kocha Gamondi ambaye kitu ambacho pia kilikuwa kinanipa mashaka mimi ni kwamba Gamondi ameingia anakutana na changamoto ya wachezaji ambao ni key wanataka kuondoka kwa sababu wamepata malisho sehemu nyingine, wengine tunasikia mikataba sijui imekuwaje, nidhamu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naona kwamba huenda Gamondi akakutana na changamoto ya kuiendeleza Yanga ambayo inaachwa na Nabi ambaye alikaa muda mrefu na timu, aliwalea vijana wake kama watoto tayari. Unajua kama mzazi ukishalea watoto kwenye misingi fulani wakazoea hayo maisha, anapokuja mzazi mwingine kuna vitu vitachukua muda kuwabadilisha.
Kuwabadilisha.
Kwa hiyo mashaka yangu alikuwa hapo kwa sababu Robertinho tayari alimaliza msimu na timu ambayo anaweza kuanza nayo, sio Gamondi amekuja, pressure kubwa, mashabiki wanatamani mafanikio na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaona mimi nilipunguza, lakini kwa kile ambacho wamekionyesha kwenye mchezo dhidi ya Kaizer, yani watu wakumbuke kwamba Yanga amecheza mechi ya kufungulia msimu kwao kutambulisha wachezaji wake, amecheza na timu ya viwango vya klabu bingwa barani Afrika, Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs.
Kaizer Chiefs kutoka South Africa, ligi ambayo ni bora kuliko ya Tanzania kwenye viwango vile, sio? South Africa, Kaizer Chiefs ambao wanafanya vizuri na wamefanya usajili mzuri sana kwa upande wao. Kwa hiyo kupata matokeo dhidi ya Kaizer na kudisplay kwa kiasi kile kunaonyesha kwamba huenda kile ambacho hata mimi nilikuwa nakiamini nikaanza kutafakari kwa mara nyingine, nasubiria tena kwenye tamasha la Simba nione kitu gani, lakini kwangu mimi kwa namna ambavyo nimeona Yanga na wenyewe bado wana timu nzuri, na kwa kile walichokionyesha, unajua kufanya vizuri kwanza kinakupa chachu ya kuendelea kufanya vizuri sana, kumbe inawezekana.
Utaona nini?